Lakini wacha tu kusoma, twende.
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Akafungua chuo, paliandikwa nini? Roho wa Bwana yu juu yangu,
maana amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema.
Oh, kumbe Yesu anajua kufanyaje?
Anajua kusoma.
Wale walisema juu kusoma ni Wayahudi, sio Mungu wala malaika.
Wayahudi, Malaika.
Imekufa kifo cha mende. Narudi kwenye swali msomaji. Swali liko hapo msomaji.
Ndio.
Maana maswali yote profesa hajajibu. Amesema tu wao Mungu ni baba yao, sawa eh?
Ndio.
Isaya 64:8 tunamfuata baada ya kwamba jipiga, twende.
Isaya 64:8.
Huko huko mahali tunatoka, twende.
Inasema hivi, lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu,
Kumbe Mungu ndiye baba,
sisi tu udongo, Udongo.
sisi tu udongo. Kumbe Mungu ni viumbe vyake ni udongo.
baba, Udongo.
Sawa msomaji eh?
Ndio.
Pale 1 2 huko eh?
Ndio.
3:10 imani kidogo. Soma hiyo.
3:10.
Barua za Yohana.
Oh, barua za Yohana.
Tunarudi hapo tena kama atatoroka tena.
3:10 nasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao.
Safi. Sawa, msomaji.
Ndio.
Swali liko hapo, sawa eh?
Ndio.
Duniani kuna grupu mbili, sawa eh? Wale ambao wanaitwa watoto wa Mungu, sawa msomaji eh?
Ndio.
Na watoto wa Ibilisi.
Ibilisi.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa haya makundi mawili. Sawa?
Ndio.
Waislamu mko wapi?
Yaani hao ni watoto wa Mungu watoto wa Ibilisi.
au Haya, mwenyekiti. Niachie hapo, naona imani kidogo.
Asante, fundi wa mitambo tafadhali tusaidie kabla ya mwalimu wa Kiislamu kuanza. Tasubiri kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mic hii inafanya vizuri. Sawa, asante, asante. Swali limeulizwa na limeeleweka. Makundi ni mawili, wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Waislamu wako upande gani? Hilo ndilo lilikuwa swali, na swali hilo linajibiwa na
1 2 1 2. Sasa nafikiria sasa Onyango Mwalimu Onyango ameishiwa maswali, sasa anarudia mle mle. Sasa nimsaidie kitu kimoja. Mwalimu wangu amekuuliza kwenye Ufunuo, huyu mwanamke ni nani na mtoto huyo mtoto aliyezaliwa akanyanyuliwa ni nani? Mwalimu akajitafuta akajitafuta akapiga veraka, mwisho akakimbia. Mike vipi? Watu
Itabidi kesho tuje mapema tuziombee.
Tunataka rukia.
Hii nataka rukia ya sheria.
Kama tu ondoe mapepo.
Na
Sawa, inasema sasa
hebu badilisha hiyo mic au distance inaleta shida.
Haya, nianzishie muda tafadhali.
Huenda distance ipo. Haya, sasa hivi
Sasa Onyango akakimbia akasema huyo mwanamke ni kanisa.
Ni kanisa.
Kumbe anafundisha watu kanisa sio jengo, ni nini?
Ni vipi?
Kumbe wanaume wa Kikristo wanaishi na kanisa nyumbani mwao, si ni kweli?
Kwanza wanaabudu kwa wanawake.
Wanaingia wapi?
Kwa wanawake.
Sasa tuulize Biblia na Onyango, wewe na Biblia nani mkweli? Nipatie hiyo Imprimatur kurasa wa 2086. Nilikuwa nimekufunulia hapo. Nini maana ya kanisa? Tuone akili Onyango na Biblia nini inasema kweli. Fanya haraka nijibu swali lako.
2000
2086. Maana ya kanisa nini?
86.
2086.
2080 na
Nilikuwa nimeshakutayarishia msomaji.
86.
Soma nini maana ya kanisa?
Inasema kanisa, Onyango kanisa, Onyango kanisa.
Inasemaje? Rudia tena. Rudia tena. Maliza.
Maana ya neno kanisa katika Kiyunani,
Yaani Kiyunani, yaani kanisa katika Kiyunani ni nini?
eklesia.
Eklesia. Maana yake?
Eklesia, mkutano, mkutano, si wanawake, mkutano, ati mwanamke.
Maana yake kwamba kanisa ni nini? Biblia inasema kanisa ni nini? Na huyu anatuambia ni nani? Kija tutoe andiko wapi kanisa mwanamke?
Nitakwambia maisha.
Sasa amesoma 64:8 Isaya. Soma pale. 68. Alafu amekuwa mjanja, nimeuliza swali hapa katika Luka 2:45 kwamba Mariamu na baba wa Yesu wanamtafuta Yesu. Nikauliza huyo baba ni nani?
Alijibu
Akasema kwa ujanja ni Yusufu na ujanja. Kumbe amekubali baba wa Yesu ni nani?
Yusufu.
Alafu wanakuja wanatuambia Mungu. Kwani mtu ana wazazi wawili? Wasoma hiyo 64:8 Isaya.
Anasema lakini sasa, ewe Bwana, wewe u baba yetu,
Lakini sasa, ewe Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi Kumbe Mungu anaitwa baba sio kwa kizazi, bali kwa kufanya nini?
sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu. Kuumba, kuumba.
Bali kwa kufanya nini? 2:10 Malaki.
2:10.
Haraka haraka. Wanafunzi pale wanaandika Ukienda nyumbani usome ikusaidie.
2:10.
Ukiandika tu kwenda kuiwekea.
Hao wanakuja msikitini.
2:10 Malaki inasemaje?
Inasema Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, sisi sote Kumbe sisi sote hatuna nani?
Baba mmoja.
Maliza.
Mungu, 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 aliyetuumba siye mmoja tu,
Mungu, Mungu, Mungu si Kumbe kwa uumbaji Mungu anaitwa nani?
mmoja tu.
Mungu anaitwa nani? Kwa baba, na sio kwa sababu ya nini?
Ati Ya Mungu ni mume.
Sio sababu ya kuzaa. Wewe vipi? Sasa hebu soma hiyo 3:10 waraka wa kwanza wa Yohana ambaye amekazia sana.
Hawa
Anatuuliza sisi tuko upande gani?
Kwanza
Umeambiwa tuko upande wa Mungu. Waliambiwa kitambo tuko upande wa Mungu. Waraka wa kwanza 10 Yohane, tuko upande wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohane 3:10. Twende haraka haraka.
Waraka wa kwanza wa Yohane
Sasa kuanzia mstari wa 8 alafu uende mpaka 10. 3:8. Twende haraka haraka.
3.
Inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohane Inakamata
Msomaji. Hiyo andiko 8.
Nani nasema?
Inasemaje?
Atendaye dhambi wa Ibilisi,
Atendaye dhambi Kumbe wanaotenda dhambi ni wanani?
wa Ibilisi.
Tena haraka haraka.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi, hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kuwa Ibilisi hufanya nini? Maliza. Tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kumbe wale wanaotenda dhambi ni wanani?
Ni wa Ibilisi,
Na wanaotenda matendo mazuri ni wanani?
ni wa Mungu.
Ndio maana tukasema sisi tuko kwa Mungu, hatuko kwa mtoto wa kuzaliwa na Mungu. Sasa bado anapigilia Qur'ani 757 Qur'ani.
Walimu wanajadiliana,
Wanafanya mjadala, wanasema hapa kumeumia sana.
wamekuja kufanya mazoezi.
Sasa nisomee 757 Qur'ani.
Kwa uwanja wa vita.
757. Alafu tuachie jenzi arudi kidogo. Maanake naona umemuovertake. Ameona jahazi linaenda kuzama.
Ngumu sana.
Soma 750, naona sina muda. 757 mwalimu. 757. Kwa sababu ya muda nipe 53:1.
53:1 Qur'an.
Ninakupatia Muhammad alienda shule, alifundishwa, bi maana anayefundishwa anajua kusoma, anajua kusoma. Alifundishwa na nani? 53:3, twende haraka haraka.
53:3.
Fanya haraka msomaji.
3 inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hakuwa haya anayosema ila ni wahai, wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Inasemaje? Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa haya anayosema Muhammad ni nini? Maliza. Maliza. Aliyofanya nini? Na nani?
Amefundishwa, amefundisha, amefundisha, amefundisha
Amefanyaje? Kumbe Muhammad alifanyaje? Muhammad alifanyaje? Muhammad alifundishwa na nani?
na malaika,
Maliza. Na malaika. Muhammad alifundishwa na nani?
malaika mwenye nguvu sana.
Ukija hapa uambie Yesu alienda shule gani?
Huyu ndiye Jibrili, ndio mwalimu wa
Asante, baki hapo hapo, dakika zako tatu ulize swali.
Swali, maliza hilo andiko. Hapo swali ni kadogo tu.
Amefundisha malaika mwenye nguvu sana.
Kumbe
Yeremia 3:14.
3:14 ambayo inasema, rudini enyi watoto wenye kuasi, kwa maana mimi Bwana Mungu ni mume wenu. Wakristo watu wakakubali Mungu ni nani? Ni mume, si ni sawa? Anipatie Mathayo 1:18. Watu wamekubali Mungu ni mwanaume, sawa? Nipatie Mathayo 1:18.
1:18 Mathayo.
Niulize swali.
1 kumi na nane.
Na nane.
Wacha nikamate mwalimu.
Mwalimu kwa chap chap kidogo.
1:18 inasema, Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Inasemaje? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake aliyekuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana,
kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
teremka, Teremka.
Naye Yusufu mumewe,
Yusufu mumewe nani?
Mumewe Mariamu,
Kumbe Yusufu na Mariamu ni nani na nani?
Ni mke na mume.
Mariamu na Yusufu ni nani na nani?
Mke na mume.
Na wao wamekubali Mungu wao ni nani?
Ni mume wao ni.
Sasa Mariamu na Yusufu, Biblia inasema ni mke na mume. Mungu ni nani kwa Mariamu mpaka wamezaa mtoto akaitwa Yesu?
Rudia swali, hajasikia.
Oh, unajua wako kwa
Hivi vitabu sasa, dakika moja.
Bado moja. Anarudia swali.
Inabidi waongeze dakika ili
Yusufu na Mariamu, Yusufu na Mariamu ni mtu na mkewe, mume na mke. Biblia imesema. Wakristo wamefundisha wakasema Mungu ni mwanaume, si sawa? Kama Yusufu na Mariamu ni mke na mume, Mungu na Mariamu ni nani mpaka wamezaa mtoto akamwita Yesu?
Hadi ajibu. Asante. Asante. Anaitwa mwalimu msanifu wa Kiswahili. Asante sana kwa swali hilo. Baada ya kujibiwa tutafikia hatima ya mkutano huu. Baada ya hizo dakika 5 tutakuwa tumemaliza mkutano, kisha baadaye tutapanga ya kesho, maanake kilicho na mwanzo.